Sababu huyu nimemwona. Unajua, most of the time nimekuwa natumika na mtumishi sana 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 kwenye mikesha mtumishi, unakumbuka eh? Eh, mara nyingi. Sasa that's why imekuja. Mambo vipi? Mko poa eh? Mimi nimefurahi sana. Wengi wanafahamu kama Emmanuel Mathias, I mean Mc Pilipili, lakini mimi ni Emmanuel Mathias. Kwanza before sijaenda sana, ningependa nirudi ku appreciate. Kwanza nashukuru sana kwa ajili ya uongozi wa Hekima Talk kuweza kunipatia nafasi ya leo kuweza kusimama kama mfano of course wa vijana kuweza kupiga hatua of course kuelekea katika kipaji ama vipaji ambavyo wanavyo. Lakini kwa sababu leo ni siku ya furaha pia kwa mdogo wangu mmoja ambaye amezaliwa leo, na ni kijana ambaye ana kipaji pia na anafanya vizuri sana, Lukinga. Naomba tumpigie makofi Lukinga tafadhali. Lukinga, simama basi waweze kukuona. This is very nice. Ni kijana mzuri ambaye ana kipaji cha kipekee and I know kwamba Tanzania inamsubiri. Naomba tuimbe happy birthday kidogo tu, very short time. Sawa. Moja, mbili, tatu. Happy. Kwa almost kama miaka 6 pale Dodoma, na niliamua kuacha walimu kwa sababu nilipenda zaidi comedy. Nilikuja kutambua kipaji changu, nikaamua kuacha kwa hiari yangu mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza kuacha, ambayo imenipa nguvu ya kuacha kazi yangu nyingine tena ya pili ambayo nimeiacha mwaka huu pia kwa ajili ya maandalizi. So of course niliacha ualimu kwa ajili ya kujiandaa na kuishika Tanzania nzima, na nimeacha kazi yangu iliyofuata kwa ajili ya kwenda kimataifa zaidi. Mimi kila ninapoenda katika level nyingine ninaachilia vitu ambavyo vinanishika no matter what, kwa sababu hamna kitu kibaya kama kamba inayokufunga ni pesa, kwa sababu pesa zipo kuanzia zamani. Lazima wewe utengeneze mkondo vizuri sana kuweza kupiga hatua kwenda katika sehemu fulani ambayo mimi nikiwa natoka kwenye familia maskini sikuwa nimefanya vizuri katika masomo, lakini wakati huo huo familia yangu ilikuwa inakabiliwa na shida kubwa. Sasa nilianza kuona tatizo ambalo ninalo ama shida ambayo ninayo, nitashindwa ku raise kwenye mafanikio, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana magazeti kiukweli, lakini mara nyingi nilikuwa naokota magazeti napita nasoma naokota, nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naona maisha ambayo walikuwa wanaishi watu na nini, nikaanza kupenda. Lakini sasa the problem ni baba yangu ametoka kwenye familia maskini, mama yangu ametoka kwenye familia maskini pia, na baba yangu alikuwa anachoma nyama na mama yangu alikuwa anauza ndizi hospitali. So nikaanza kufikiria kama nina kitu kingine ambacho nakiweza ama naweza kufanya, kwa sababu sijajua kama ni wao ama ni mimi, lakini nilipoingia sekondari sikuwa na uwezo mzuri wa darasani. Of course kwanza darasa la nne hapa nilipoanza kujitambua, yaani nilikuwa napata tabu jamani, uchavushaji peke, sijui mambo mengi na yenyewe metali na si metali, monocotyledon, dicotyledon, jamani. Hesabu ilivyoenda mpaka ikafika hesabu ya kuanzia hesabu ya darasa la sita, zoezi la ngapi, zoezi la ngapi. Hapo mtihani ulikuwa sometimes unaweza ukaja very friendly mkiwa mnagaiwa, ni kama mnagaiwa pesa mpaka utapoanza kuupitia. Eh? Unaanza ile study the table below. Swali la kwanza very friendly. Moja sio hesabu ya sehemu kujumlisha. Mpaka itakapofika hesabu ya 10 ndio unaona mtihani unaanza kuwa serious. Utakapoanza kuomba uandike namba 2588 kwa Kirumi. Na wewe hata Kiingereza bado hujaambulia vizuri. Unajua Kimasai peke yake, ujue Kirumi. Unajua ndio muda unamwangalia mwalimu kwa machozi yanakulenga. Hii maana yake ni itanisaidia nini mbeleni? Mimi hadi leo sijatumia Kirumi. Muda wote ni katika maisha yangu. Hata change natoa kwa Kiswahili. Yaani haijawahi kutokea na mtu yoyote aniombe niandike kwa Kirumi. Ni vitu vyote nafanya kwa hiari yangu kwa Kiswahili. Kwa nini Kirumi kiliingiaje si hapo katikati? Ni nani? Ni nani aliweka tupeleke jina lake kwa Paul Makonda? Why Kirumi? Why? Why Kirumi? Why Kirumi? So nikaanza kupenda, mimi napenda sana kuhubiri, eh? Napenda sana kuhubiri nini UKWATA. Most of the time nasimama form 1, form 2, na kwenye leader kwenye UKWATA. A very nice way nasimama mbele nini na ubiri na fundisha. Then nikaanza kufikiri ama mimi basi nitakuwa Penda kucheza dancing, penda sana, penda sana. Maybe basi mimi watu wanacheka. Sasa maybe I'm a comedian. Na nilikuwa na vitu kama vitatu, lakini cha kucheza kilijitokeza wazi. Mimi nilikuwa nikitoka nikicheza bila kujifunza kwa mtu yoyote, yani bila kuwa kwamba naangalia Pepe Kalle alafu naenda step C naenda hivi nikirudi si nikishtua sijui. Mimi nikiwa nacheza mwenyewe ninavyojua natunza wewe. Yaani on my own way, I just go naenda na mbele nacheza, watu wananitunza, then I was like maybe I'm a musician. Umeona kwamba inawezekana. Ila juzi juzi hapa nimeanza kozi ya Kiingereza pale British Council. Kwa hivyo utaona naongea Kiingereza mara kwa mara kwa sababu nimeanza Dodoma na muda. Kwa hivyo bado Kiingereza kidogo naelewa haya. Unajua ukijifunza Kiingereza ukaenda kumsalimia bibi. Ukala vyakula vya kule, mihogo, nini, mahindi, manini. Ukirudi huku kuna namna utaanza kuongea, yani Kiswahili na cha kwenu. Ila mimi na muda, yani na muda sio mchache sana toka nitoke British Council. Kwa hiyo utaona nashuka Kiingereza kina flow. Yani it just come naturally. With a flow. With a flow because even there the teacher ni mzungu mwalimu. Sio la sinani yule anafundishaje wafundisha Kiingereza kwa Kiswahili. Leo tutaongelea the. Labda hii the inatumika, nitaongelea the, naomba mnyamaze the. Jamani, kule unasikiza Kiingereza muda wote mpaka unajua uko BBC nini? What is going on? CNN. Sasa nikaanza kufikiri labda mimi pengine ni huyo mtu. Lakini nilipoanza kujitafuta zaidi nikajikuta kwenye maeneo kadhaa. Nilikuwa napenda sana utangazaji. Ila nilikuwa naona aibu. Basi mtu anasema, mimi mtangazaji wa radio, then I really want to kwenda kutangaza. But I don't think so if I have what it takes kuwa mtangazaji. Sasa nikawa na vitu kama vitano naweza kuvifanya vyote. Yaani ukinipa kuchora, I can draw very well. Ukinipa kucheza mpira, of course, nilikuwa nacheza mpira bwana mimi kabla mzao hujaingia kati hapa. Lakini mpira nilikuwa naweza kutuliza hapa nini natuliza hivi. Yaani afu kuna ile magoli nilikuwa napiga vibaya sana. Sasa baadaye kumbe nilivyoanza imani ikawa ndogo. Kwa hiyo watu wanaanza kupanga namba, naomba wewe, naomba wewe. Na mimi wewe tulia, hebu tuwe serious. Naomba nani na nani, naomba wewe hapo, na mwanangu naambia a wewe tunakupa dakika 5 za mwisho. Hawaamini, wanaona kama nitashika siku kwa mikono. Sijui naweza nikachukua mpira nikaanza kwenda kufunga goli letu. Yaani kuna namna ile imani ikawa ndogo. Umeona? Sasa nini nikaenda nikanapenda utangazaji, lakini mama akasema nende nikasomee walimu na nini na nini. So very very long story. Lakini how did I find myself as a comedian? Ilikuwaje? Kwa sababu mimi nilianza kutaka kufanikiwa nikiwa Dodoma. Nyinyi mko Dar es Salaam. Nikiwa Dodoma swaswa, nikiwa nazungukwa na hali tu ngumu. Lakini nilianza kutaka. Jambo langu la kwanza nimeanza kusoma vitabu. Yule leo unaona vitabu viko pale nje. Nimesoma asilimia kubwa ya vitabu vilivyoko pale. Vingi kikiwemo cha ile Joel Nanauka. Ile kila mmoja kati ya vitabu vya Kiswahili. Sasa mimi silisoma vitabu vingi vya Kiswahili vya motivation wetu, lakini cha Joel Nanauka is one of the very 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 best book kwa cha Kiswahili cha mambo haya ya vipaji na uongozi. Na mimi nimesoma vya Kiingereza vingi. Ningekiona kile cha Kiswahili in my time ningekuwa mbali sana. Sababu nilikuwa napata tabu sana kutafsiri tafsiri. Na nilikuwa nanunua kitabu kila nikikanyaga Dar es Salaam. Nikianza kuondoka nanunua kitabu. Na mimi nilikuwa sina tu mashelfu mengi ya vitabu, nilikuwa na vitabu purposely. Mimi whenever kila unapokuja hata ukija ofisini kwangu Baba Sinza, utaona vitabu vyangu vyote kuna neno talent, kuna neno dream, kuna neno purpose. Lazima vicheze humo tu. Yaani lazima vitachezea humo ndani. Kwenye talent ama kwenye dream ama kwenye purpose. Nilianza kusoma hivyo vitabu. Lakini nilianza kutaka kufanya kitu kimoja tu in my life and then kuwa na brand ya kitu kimoja. Nikaanza kujitafuta. Sasa na vitu kama vitano ambavyo ni muhimu sana, hivyo kila mtu akipitia hapa atajijua. Kwa sababu moja kati ya kitu kiliniumiza sana kuweza kujijua sasa mimi ni nani. Kwa sababu muda unaenda, unajua ukiwa unafanya hichi, unaacha, unafanya hichi, unaacha, unafanya hichi, unaacha, unafanya hichi, unaacha, unafanya hichi. Ukiendelea na huo mchezo, you will never succeed. Na ukiwa unafanya hivi upate pesa, kama nafanya hii sipate hela, nafanya hii sipate hela, nafanya hii sipate hela, you will never succeed because money, you can do anything to get money. Na wewe, you are not created to do anything. Kuna kitu kimoja ambacho you can do it very well and people can come and buy that thing. Sasa watu watanunua kwa hela nyingi ama kwa hela ndogo is according to what do you lose ukiwa unakiandaa ama ukiwa unakiprepare.
The more you do it kwa nguvu sana, kwa nini, kwa moyo na nini, kinatokea. Mimi watu wengi wanajua kwamba mimi am talented in comedy, but mimi I'm a very very serious person nikiwa naandaa comedy. Hata kama nimekuja nikiwa natokea Bagamoyo, nilikuwa na performance nikitoka hapa ya nusu saa tu, lakini imenichukua siku 2 kuandaa, kuandika, kufuatilia, kujikumbusha how to perform, kujikumbusha makala zinazosema how can I be a very good comedian na vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vya muhimu sana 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 kama una kipaji. Sasa utajuaje kipaji chako? Kitu cha kwanza nitakuwa nasema afu na gusia na nini. Cha kwanza, listen to others. Listen to the people wanaokuzunguka. Sikiliza watu. Kwa hiyo watu wa kwanza wa kuambia kipaji chako, watu uliosoma nao, watu wanaokujua miaka 5 iliyopita, wazazi wako, watu uliosoma nao na marafiki. Sio wewe ualishe maneno. Hivi mimi unanionaje lakini kama mchekeshaji hivi? Let them say something about you. Yaani hata wenyewe waseme kwamba they see something in you. Na kila binadamu aliyoko ulimwenguni, according to the book ambayo mimi nasoma sana mostly cha Biblia, nasoma story ya kijana mmoja anaitwa Yusufu ambaye alipofika miaka 16 aliota ndoto kwamba he is a leader. Alipokuwa miaka 16. Kwa hiyo kila binadamu akifika miaka 16, 16, something inside him. Achana na hivi kwamba mimi na kipaji cha kula, achana na hivi vya kula, sijui. Yaani mwanangu anapenda kukimbia, mwanangu huyu sijui. Waga atupay attention kwa vitu ambavyo vinazungumza ama watu wanaozungumza kuhusu sisi. Mfano mimi kuwa mchekeshaji, nilianza kusikia hizo habari nikiwa MC na nikiwa sijui kuhusiana na neno linaitwa stand up comedy, nilikuwa sijui, lakini nilikuwa naitwa mara kwa mara na marafiki zangu wakipata wageni. Yaani kikol Pilipili kwa wapi sasa bwana, yaani jamaa bwana akija, yaani tutacheka hapa mpaka saa 4. Hatulali, yaani very nice guy. Wa Pilipili bwana njoo bwana, hebu njoo hapa tumepata mgeni na nini? Njoo bwana tutakupikia chakula kizuri na nini. Kwa mimi nikienda pale naongea na walikuwa wanajua story zangu. Nitaanza kupangua story hii, nitakuja story hii, lakini sijui kama hiyo ndio stand up comedy. Lakini baadaye nikawa MC kwenye maharusi na sherehe na nini. Watu nakumbuka walikuwa wananiambia, ukiangalia katika picha ambazo nimerusha kwenye Instagram page yangu ya Mc Pilipili juzi juzi hapa, utaona nimevaa kikaptula. Nilipoanza MC, mimi tulikuwa ma MC wengi tu Dodoma MC. Lakini mimi nilikuwa nikiingia, watu naokutana nao ambao wamekuja kwa ajili ya harusi, wanasema ah, leo uko wewe? Ah, kama uko wewe tutacheka. Uko wewe? Ah, tutacheka. Lakini mimi I didn't pay attention. Mtu mmoja Kilombero akasema, wewe ukienda Dar es Salaam, kwanza wewe MC wa wapi? Nikasema mimi MC kutoka Dodoma. Mbona unafanya vizuri kama watu wa Dar? Wewe ukienda Dar unajua unatoka. Sasa nielewa eh? Watu wanaanza kusema. Kwa hivyo cha kwanza, listen to others. Wanasema nini kuhusu wewe? Nafahamu wanafunzi wengi sana ambao shule ya msingi unakuta yeye anabana wenzake nywele. Na is automatically kwamba kwenye bweni kila mtu anataka kubana nywele, analilai kwa yule. Ah, sasa hapa kwani Salima kishatoka hajatoka? Eh, Salima nibane nywele. Wewe nani kakubana? Kanibana Salima. Na mimi naomba nibane nywele. Na mwingine na mimi naomba Salima nibane nywele. Salima angetambua mapema, angeachana na mambo ya VETA, akafungua saluni. Angekuwa mbali. Lakini kuna mtu shuleni katika mahafali, most of the time tunapotafuta mtu wa kupamba, jamani, Juma, Juma, Juma. Juma ndio anaweza kuandika vizuri ile darasa la saba. Hivi darasa saba unajua kwa anaandikaga ile DLS7. Kuna watu walikuwa ni wabaya kwa kutumia chaki za rangi kuchora maua. You know those people, hao ndio wanatakiwa wawe ma MC. I mean hao wanatakiwa wawe wapambaji wa kumbi za sherehe leo. Ndio they were supposed to be. Lakini anafanya hivyo kwa ustadi sana huku akitamani kuwa mwanasheria. Eh? Anapishana na pesa. Anapishana na pesa kwa sababu dunia imeshabadilika. Unaona imeshabadilika. Imeshabadilika. Pili, determine what is easy. Anza kuangalia kitu gani unaweza ukakifanya kwa urahisi zaidi. Kitu gani kwako wewe kina flow? Kitu gani kwako wewe ni rahisi? Yaani ukianza kukifanya unaenda tu. Yaani kitu gani kama vile samaki ukimuuliza kitu rahisi utasema kuogelea.
Sasa kila binadamu kuna kitu ambacho anaweza kuflow nacho. Kuflow nacho vizuri. Umeona? Moja kati ya wapiga picha wangu ni pamoja na huyu anaitwa Heriel Lumato. Heriel Lumato, unaona Heriel, of course baba yake na mama yake walifariki na nini, lakini alinipigia simu, bwana, mimi natokea Manzese, napenda sana kupiga picha. Yaani naomba mimi, naomba yani msinipe chochote, basi tu niwe kwenye timu yako nipige picha kwa sababu sipati mtu wa kumpiga picha na napenda sana kupiga picha. Na akasema nilipomwambia mama yangu mdogo, baada ya kufariki, napenda sana kupiga, akasema achana na hayo mambo, kasome unanilia kwa sababu hamna hela ya kufanya mambo ya picha, nenda kasome nini udereva. Anasema nikamkubalia, nikaenda VETA, nikasoma, nikamaliza. Nilipomaliza nikamwambia mama, nimemaliza kusoma mambo ya VETA ya udereva, bado napenda kupiga picha. Akasema hatuwezi kukusomesha hivyo. Akachukua pesa za marehemu mama yake, akajipeleka mwenyewe shule ya kwenda kupiga picha. Because hiyo ndio ambayo ni rahisi sana kuliko kuendesha gari. Hicho kitu ambacho ni rahisi, unaongeza vitu vichache sana kukifanya hicho kitu kuwa pesa. Kwa sababu kufanya hicho kitu kiwe pesa, unapaka rangi tu. Yaani kuna rangi za hivyo mambo yanaitwa branding, sijui ambapo hivyo mtu azaliwi anavyo. Hivyo utakutana na watu wengine ambao they can tell you that please be this way, be this way, tunaongeza hichi, tunaongeza, na unaweza ukaenda vizuri. Kwa hivyo tafuta kitu gani kwako ambacho ni rahisi sana kukifanya. Lakini jambo la tatu, what you love the most. Kitu ambacho unakipenda sana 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 from your heart. Kitu ambacho ukiwa free unapenda kufanya nini? Ukifika sehemu kwamba umefika hapo ukasema free wifi, unapoingia YouTube, nani unaanza kuangalia kwanza? Jana usiku kabla hujalala ulipokuwa na nafasi ya kuingia kwenye Instagram, umemwangalia nani na nani? Kwa sababu hiyo ndio kipaji chako, ndio kitu cha kwanza ambacho unapenda. Sasa mimi tu hivi na hapa nilipofikia, lakini jana hata nikiingia katika YouTube yangu hapa nikakuonyesha, utaona mtu wa mwisho kumwangalia alikuwa ni Basket Mouth. Kwenye performance yake moja alikuwa mdogo sana, akatoa comedy yake moja ya mambo ya bangi, akatoa na comedy yake moja sijui ya msichana gani alikuwa anaenda kwa nani kumtongoza wa nani wa club. Alikuwa anasema kwamba sio vizuri kutongoza msichana club kwa sababu club you can't know kama msichana ni mzuri ama mbaya kwa sababu taa zinawakawaka sana. Kwa hiyo anasema alimuona msichana mmoja mzuri wanacheza pale, akamwambia msichana anacheza kwa sababu msichana huyu wewe ni mfano, alikuwa na mshikaji. Anasema ni mfano kwa sababu yani unaangalia, unajua unaangalia sikio la njano, sikio nini, yani taa zinawaka na kuzima. Hata alipoenda kwa yule msichana, yule msichana alipogeuka hivi ndio unagundua sasa ana sura ya baba yake. Unajua unatulia dakika mbili pale. Wewe dada, hebu samahani naomba kupita. Umeona? That's what I love the most. Mimi mostly kwenye gari yangu nimeniunga na waya kabisa. Nikishaamka nikipanda gari na msikiza comedy nachomeka hapo na msikiliza. Comedy ama motivation na nasikiliza. Hicho ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo lazima uangalie katika maisha yako kitu gani ambacho unakipenda sana. Luvanda. Na tulipoenda kule mimi na Luvanda pamoja na mke wake tulipanga tufanye shopping kubwa sana. Nguo, manini, yani hivyo. Na wote tukawa na hela. Wote tukanunua nguo, ukanunua hichi, ukanunua hichi, lakini mimi nilinunua DVD tu mpaka hela zote zikaisha. DVD tu za comedy. Za Trevor Noah yule Trevor Noah ambaye sasa tunamuona hasa before nilinunua za Trevor Noah, za mtu anaitwa Ndumiso Lindi, za mtu anaitwa Loyiso Gola na makomediani wengine wakubwa wa South Africa. Hiyo ni miaka mitatu minne iliyopita. Na mimi nilikuwa na furaha, yani nguo sijanunua na kiatu, lakini hizo comedy hizo ninazo hivi. And I was happy. Na niliporudi nilienda Nairobi kwa jamaa mmoja anaitwa Churchill. Kwenye Churchill show akataka sasa muona nikamwona ile sasa hebu nitaenda mimi nani kule, nikatumia tu nani yangu ya walimu nikaenda kule. Mshahara wangu wa walimu nikaenda mpaka kule Kenya. Nikaonana na yule jamaa, nikapiga picha na Eric Omondi. Na nikasema kabisa nikiwaona hawa siwezi kuwa mtu wa kawaida. Ndio kitu nilichokuwa nakipenda, ndio kitu ambacho hata nispend hela nyingi kiasi gani siwezi kujisikia kwamba nimepoteza kitu. Maana siwezi kujisikia kama nimepoteza kitu. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinaweza pia kikakusaidia ni uliza, just ask. Uliza watu wengine wanafikiri wanaweza kufanya nini. Kwa hivyo mimi kabla sijaacha kazi Dodoma nilitoa vikaratasi.
Kwa wanafunzi wangu wa kuanzia form 1 mpaka form 4. Nikasema kila mtu akate karatasi kidogo, akakata karatasi kidogo kama hivi. Nikasema kila mtu aandike kwamba mimi leo nikiacha ualimu naweza kufanya kitu gani kingine vizuri zaidi katika miaka 4 ambayo tumekuwa pamoja. Kwa hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinajirudia rudia ni hiyo uburudishaji, uchekeshaji, burudishaji, uchekeshaji, utangazaji, burudishaji, uchekeshaji. Yaani utaongeza sijui konda, sijui nani, sijui vitu vya utani. Lakini itarudia burudishaji, uchekeshaji, utangazaji, burudishaji. Na ndio ilikuja kutokea vivyo hivyo. Sasa ukishajua now you have a talent, now you have discovered kwamba hii ndio kitu ambacho ninacho. Ndio sasa uanze kusubiri pesa? Hapana. Inabidi sasa uanze ukiingiza kwenye utendaji. Kwa sababu kipaji ni kama kisu. The more unakitumia, the more kinakuwa sharp. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo na nimalize navyo. Ukisha kuona kipaji, umeshatambua una kipaji, kwa sababu si tu lazima uwe na kipaji ambacho ni lazima, unajua sisi tumekariri kipaji ni lazima uwe kama Mrisho Ngassa, kama Samatta, kama Diamond, kama mtu yeyote ambaye anatakiwa awe front. No, no, no. Unaweza ukawa tu ni creative and that's your talent. Unaweza ukawa you know how to sell. You know how to convince people, that's your talent. Unaweza ukawa unajua tu na kufanya vitu ukiwa nyuma ya kamera. Ni sawa. Ni sawa. Sio lazima unasimama kama hivi unasikia watu wanafanya vitabu, ni sawa. That's very nice. That's very nice. Unaweza ukajipanga tu katika hivyo vitu kwamba bana hichi ndio kitu ambacho naweza kufanya, naweza kufanya. Vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, tafuta fursa. Fursa. Tafuta nafasi. Nenda. Mimi katika mambo yangu ya comedy nilipoanza kuuliza, nikasema hivi mimi kweli mchekeshaji sio mchekeshaji? Hebu ngoja niulize kwanza kwenye internet, YouTube, I mean Google wanasemaje? Nikauliza, who is a stand-up comedian? Wakasema a stand-up comedian is a person with a likable personality and an arsenal of jokes. Mpaka leo bado nakumbuka. Nikasema okay, so I have that likable personality but I don't have an arsenal of jokes. Sasa napataje vichekesho? Nikarudia tena kuuliza how to write material. Sababu watu walikuwa wananiambia unaweza ukaenda tu stendi ukaona kitu kinachekesha. Unaweza ukaingia klabu ukaona kitu kinachekesha. Unaweza ukaingia kanisani ukaona kitu kinachekesha. Mimi nilikuwa sijui, naweza kaangalia hivi naona mbona kawaida. Nikaanza kusomea hivyo vitu. Kwamba nikavipata. Sasa kumbe unaweza ukawa na kichekesho na usichekeshe. Hiyo huwa inatokeaje? Cha pili, tafuta sehemu ambapo wanafanya show za comedy, perform. Bure. Anza kufanya. Unaweza kupiga picha, umeshapata kamera, anza kupiga picha kifuu, piga picha watu wa kwenu, piga picha sherehe kwa bure, piga picha watu gani gani, anza, start. Anza sasa hivi, anza sehemu uliyoko, anza kwa watu wanaokuzunguka. Unaanzia hapo. Yaani start from there. Anza hapo, unaweza kupiga na unataka kuwa professional na nini. Angalia watu wanaofanya, do it in a very small way. Tupo kwa sababu watu watajua kama wewe you are best or you are not kwa kuona kazi, sio kwa kuongea. Kwa hivyo anza kufanya, kwa sababu utakapoendelea kufanya utatengeneza, hutotengeneza pesa. Utakapoanza kufanya hautotengeneza pesa. Tarudia tena, utapata kipaji. Ukishapata kipaji na ukagundua this is my talent, anza kufanya. Utakapoanza kufanya hautopata pesa, utapata jina. Utapata jina. Ukishapata jina kwamba mtu ambaye anafanya saluni vizuri sana, kama kuna rafiki yangu mmoja ni msichana, alikuwa ananitumia tu picha, uko wapi? Anasema leo natoka naenda siku wapi kusuka. Arudi leo, anasema kesho nilikuwa natoka na muda fulani na nafuata fulani kusuka. Nikasema unaowafuata, kwa nini wasikufuate wewe? Uweke sehemu, uandike saluni, mtumie picha. Akanitumia picha, nikaona watu wanasuka vizuri sana. Nikasema well, this one you can brand it. Unaweza kuwa na sehemu watu hao wakawa wanakuja na ukaanza kuwahudumia. Anasema tumeanza kuwahudumia lakini wanasema huku ni mbali. Kwa nini usianzishe biashara ya kufuata watu? Sasa Dar es Salaam mtu kutoka aende saluni masaa matatu manne ni muda mrefu. Mtu mmoja anaweza akawa na wasichana 10 ambao wako very good, wako smart, wako vizuri. Jumamosi asubuhi huyu anatoka anaenda Gongo la Mboto, anatoka anaenda wapi, anatoka anaenda wapi, anatoka anaenda wapi. Wana hela kidogo ya kusuka ya kawaida, alafu wana hela kidogo ya usafiri. Hatuna hiyo saluni ya namna hiyo. Mtu akawa hivyo, saluni ambayo inakufuata nyumbani kwako, alafu ikawa kuna gari likawa branded, ukawa na website, Gari likazungusha hao watu wakaenda. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ni vya ziada tu unaunganisha, lakini cha kwanza fanya kazi vizuri, tengeneza jina. Tumia jina sasa kutengeneza pesa. Ukishapata jina sasa anza kutumia jina kutengeneza pesa. Na ndio sababu utaona hata Yesu Kristo, sio kama alikuwa anataka jina, lakini Yesu Kristo utaona alikuwa tu mtu wa kawaida, wanacheza mpira na wenzake, wanacheza mpira. Unajua alikuwa anacheza mpira, sio kwamba eti Yesu alikuwa anacheza mpira, mtu anasema nimeumia Yesu. Yesu anambia pokea. Hamna. Ila mimi nimehubiri mara nyingi kwenye maisha yangu, wewe mtanivumilia kama naongea, kwa sababu mambo ya Yesu si matusi, nafikiri ni mambo tu ya kawaida. Kwa hivyo naomba nivumilie nikitumia hii mifano. Au sio? Kwa hiyo alikuwa sio anafanya hivyo, lakini alipoanza kukutana watu wa kwanza kwenye wale nanilio, watu wamekuja kwa ajili ya juice na nini, akasema I have to do something, atajua. Kwa hiyo alianza nani, imeisha, it's opportunity. Kwa hivyo unapoona umekaa kwenye maeneo watu shuleni kwenu wakasema hivi, hapa tuko sasa birthday inafanyika, birthday ifanyike, hii ifanyike, lakini hatuna MC. Na wewe uko vizuri. Kwa sababu hatuna MC, nitajitolea. Nitajitolea kuwa MC. Unanielewa? Unanielewa? Yesu alikuwa tu na washikaji hivi wale. Mama yake na washikaji wale wengine. Wamefanya nini sasa? Sasa juisi hamna. Yesu akasema nilikuwa natafuta. Unajua huwezi kuibuka pale. Jamani, na mimi nataka kutoa juisi yangu. Ah, bwana juisi zipo sasa, unatoaje kwako wewe vipi? Na watu wanakuja wewe mtoto wa Mama John tu nani? Wa Mariamu utatoaje? Lakini juisi hamna. Kila mtu anataka juisi. Ah, hiyo anataka ile divai. Ah, anataka ile juisi. Hebu leteni mabalasi yale. Mama yake naye akachombeza. Hebu atakapowaambia jamani mfikishe. Mimi namjua huyo, hata siku Yesu aliwahi kuletaga mboga. Na yule ile miujiza hapo kwako. Kwamba mwanangu leo tuna unga mama, chukua unga funga macho. Bwana teremsha samaki. Unasikia sauti ije makange ama ije nini? Mama yake lakini alikuwa ameshaelewa. Na mimi ndio maana mama yangu nampenda sana, mmoja kati ya watu wale nanili sana. Kwa hivyo tumia gaps. Sasa una watu huko pale unaweza kupiga picha kwenye mahafali ya shule, watu yana tunampiga picha mtu yuko mimi hadi waniombe. Wewe uombe wewe una jina. Una jina, una bado, una jina, una jina. Hutoweza. Ndio maana mtu anakuwa underground miaka 10. How can that be possible? Mimi I was here, mimi nimeingia Dar es Salaam in a very short time. In a very short time. In a very short time. Lakini mimi nakumbuka mtumishi alikuwa ananiita, niko Bagamoyo, nilikuwa na siku moja. Nimemwambia mtumishi siwezi kuja mpaka saa 8 za usiku. Ananiambia wewe ukifika muda wote. Kwenye mkesha wake niliwahi kwenda saa 11 alfajiri kuchekesha. Saa 10, yaani nafika kule. Lakini najitolea. Because now people can know kwamba the guy is a comedian. Kwa kuona. Kwa hiyo fanya bure kwanza. Tengeneza jina. Na ndio maana baada ya pale Biblia inasema akitokea mtaniuliza wewe usimchukulie poa. Sasa ile Friends on Friday ilikuwa ndio kitu ambacho mimi kilinitoa. Nilipoanza kusikia nitamtafuta jamaa mmoja ambaye alikuwa ni MC anaitwa Alfani. So nilipoanza kuona kuna vijana wa Dar es Salaam wa mambo ya dini wanakutana kwa pamoja. Nikasema mimi nilikuwa nataka siku moja nipate nafasi ya vijana hata watano wakae hapa, nionyeshe kipaji changu, wanijue mimi ni nani. Sasa mimi sikusubiri kuitwa, niliona tangazo Facebook, nikapiga simu nikiwa Dodoma. Halo, halo. Wanasema sijui tulipie shilingi ngapi? 15,000. Unapiga simu kutoka wapi? Kutoka Dodoma. Dodoma? Unataka nini? Nataka kuja kwenye hiyo event. Sasa unakujaje kwenye event? Event ni ya watu wa Dar es Salaam. Mimi nitakuja hivyo hivyo. Sasa mimi nia yangu nataka kuperform. Akasema wewe uko mbali, tuma 16,000. Na kutolea. Hapo mpanda huyo, nani yake ilikuwa nzuri kipindi kile. Tuma 16,000 ya kutolea. Nikatuma ile kiingilio, hela ya kiingilio. Ukiwa na kipaji usitafute kuonewa huruma. Wala usimtafute mimi usema no, you know me I have talent, give me a chance. No, you show me. Come. Onyesha nguvu zako. You see, show mercy kwa sababu hamna mtu atakusindikiza kwenye utajiri. This is your life. This is your life. Usipenda wewe mwenyewe. Inataka misuli yako. Mimi ndugu zangu huwezi kuamini, nilitoka Dodoma, nikaja Dar kwenye event. Nikaenda, nilipoingia sasa pale sasa kuomba nafasi ya kuperform na shinda. Nikakaa pale nazukazuka, mshikaji huyo sema jamaa anaitwa Samuel Sasali, mshikaji mmoja mfupi unamjua eh? Hana nywele, hajawahi kuwa na nywele nafikiri. In the very. Yaani siku kumuona ana nywele nafikiri sasa dunia itakuwa imeisha ama yeye akili kidogo haziko sawa. Kwa sababu alikuwa na akili zake serious, hajawahi kuwa na nywele. Sasa yule Sasali akasemaje?
Wewe ulisema unaitwa MC Pilipili eh. Ah, sasa mimi nataka niende chooni. Ila hapo patakuwa hamna MC. Unaona sasa inarudi kule kule kwamba juice imeisha, mimi ile nini imeisha. Hapo tutakuwa hamna MC. Tulikuwa naomba kama unaweza tu kusema Mariam Mauki basi. Jamaa akatoka akaenda chooni. Mimi nikasema sasa mimi unaona sikusema hawajanilipa mimi. Mimi mbona siko kwenye tangazo? Mimi bora mimi nikasema sasa mimi hii nafasi wamenipa. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema mimi siwezi kuchekesha watu wa Dar es Salaam. Sasa leo hapa mimi nitavunja kiuno kwenye stage. Nikasema naomba Bwana, kwa sababu Mungu sio Paul Makonda. Ninaomba yule jamaa. Ninaomba yule jamaa kule alipo hata zipu ishindwe kufunga, kwa sababu zipu ikishindwa kufunga is a very big task, I tell you. Hakuna kitu kizuri kama zipu ishindwe kufunga. Kwa sababu wewe sio mdoli, huwezi kubingirisha hivi sehemu ikawa nyuma. Sasa ni very serious, unaweza kujaja hapa hapa hivi, yani huwezi hata kujigeuza au huwezi kuwa umesimama hivi. Yaani mbele ile hata yule jamaa sijui ni zipu bwana, mambo ya Mungu kaka kaka kaka. Sababu zipu ni sehemu ya mwisho ya mwanamke, hata kwa hamna kinachoonekana, lakini very serious wewe. Yaani kuna ubaridi unasikia sikia utakuwa sasa yule jamaa bwana hajatokea dakika ya kwanza, yule dada akamaliza kuimba. Mimi kwani nilimuita kama Mariam Mauki. Mimi nilipopanda nikasema, unajua katika ulipokuwa anaongea huyu Samuel Sasali, na mimi nikapata story yangu mwenyewe. Na mimi sikuwa nimeitwa ya kuhusu shule. Unajua shule ilikuwa wanangonjera tunaingia watu wakaanza kunitunza. Ni very sudden way. Nilipotunzwa hela, si show ile ikaisha. Wale jamaa wakanishukuru, nashukuru wala. Asante sana, wakaondoka. Hakuna mtu alinipa hela ya sehemu ya kwenda kulala, wala aliyenilipa siku hiyo, na mimi nimejilipia mwenyewe kutokea Dodoma. Nikatafuta guest inaitwa Ngowilo Lodge. Unajua Ngowilo Lodge jamani, wale wenzangu na mimi tunatumia sabuni za Eva. Sabuni ndogo wale. Wataalamu, wazee wa guest na mimi tunaelewana. Guest ambazo hazina namba za vyumba, zina majina fisi, si Serengeti. Mimi nakaa Serengeti, umekuwa Farujoni? Kwenye ukurasa wangu wa Instagram bwana, kuna guest moja yani kama huko yadi ya magari. Yaani ya majina hapa Fiati. Sijui ya uko wapi? Mimi nimelala kule la 4. Ah, ngoja nimalizie. Baada ya hapo nilitumia mwaka mzima kuja kwenye hiyo fofu. Na wale jamaa wakaanza kumtangaza MC Pilipili once again atakuwepo next week. Kwenye show atakuwepo. Na siku wanitumie nauli wale jamaa hadi siku ya show wanitumie. Natumia tena hela yangu kutoka Dodoma na kuja huku na perform. Wananishukuru, wananiacha, wanafikiri sina kada. Naenda tena na kila mtu anafikiri kuna mtu anaenda kunipeleka kunilaza, kumbe mimi sina. Naenda tena najilipia guest narudi. Nikafanya hivyo miaka yote. Fofu wale hawakuwahi kunilipa. Walikuwa nilipaga shilingi moja ya mwisho ambayo ilikuwa ni kama ya 8 hivi. Lakini baadaye kuna wengine niona Sibuka TV. Sibuka TV nilifanya kazi kwa mwaka mmoja na nusu bure. Sikuwa nalipwa. Na kwenye mwaka mmoja na nusu nilifanya bure kwa miezi miwili nikitokea Dodoma. Yaani natoka Dodoma saa 12 alfajiri na kuja mpaka kunafika saa 6, naenda na rekodi kipindi mpaka saa 12 za usiku. Saa 12 naanza habari ya kurudi Dodoma ili niende kesho yake niamkie shuleni. Now I was doing it free. Why? Because I wanted to have a name ya Pastor Pilipili. Lakini leo ndugu zangu mimi na furaha kuambia kwanza nakaa Mbezi Beach. Naomba Mbezi Beach sio upande wa huku Goba sijui wapi. Maana kuna watu nakaa Mbezi Beach akishuka Goba anapanda pikipiki. Naomba tuheshimiane. Mimi nakaa upande ilipo bahari. Yaani mama yangu katika hali ya kawaida anatafuta toka vocha anatoka kwenye maji. Kwa hiyo niko kule niko vizuri na ufunguo wangu hapa ni ufunguo wa Prado. Unajua kuna Prado na magari. Haleluya, haleluya. Kuna Prado na magari. Niko vizuri, nimerelax, niko safi. Hapa nilikuwa namuonyesha mtumishi, nilikuwa naingia mikataba na nimemaliza nani zangu za kimataifa. Mwaka huu niko tayari kwa ajili ya kimataifa na tayari Pasaka nitakuwa kwenye show Marekani, nitakuwa kwenye show nyingine Canada, nitakuwa kwenye show nyingine Manchester. Sana hatimaye sasa nikajitambua. Haleluya, una miaka 35. Haleluya, because kwa nini hujajitambua mapema? Au mimi sasa nimeacha kazi, nimetambua ufugaji ni kitu kikubwa. Kwa nini ukuanza wakati wa miaka 20? Kwa sababu ukifanya na miaka 40 huna marafiki wewe tena. Unaanza kusumbua watu na mayai hapa nikupe. Sisi mayai ya nini? Mimi mwenyewe kwangu machache. Mtumishi.
Tumpe makofi tafadhali, ongeza tu makofi mengi. Wow, sasa asiondoke. Tuna speaker mmoja wa mwisho ambaye naye pia ana story nzuri kuliko hiyo.
Lakini inawezekana una swali ambalo ni specific kwa ajili ya Pilipili. Nitachukua maswali mawili kwa sababu ana show anaenda kufanya sasa hivi. Nitachukua maswali mawili tu. Kama una swali specific kwa ajili ya Pilipili, just specific. Sioni mbali. Oh, sasa imezidi mawili.
MC Pilipili, ulisema mwanzoni ulikuwa mwalimu na ukaamua kuacha hiyo kazi ili ukafanye kile kitu ambacho unapenda ndani yako. Sasa nilitamani kujua ni process gani ulizochukua mpaka kuacha ile kazi. Uliacha kazi ghafla ndio ukaenda kule au ilikuwa taratibu taratibu, na ulipata changamoto gani? Najua kuna watu walikuwa labda wanakutegemea, najua mshahara wa mwalimu ni mdogo, lakini pia inawezekana ukawa unawasaidia watu fulani. Sasa ulipoenda kuambia kwamba mimi naacha hii kazi naenda katika comedian, ulipata vikwazo gani na process za kuacha mpaka kuingia katika hiyo comedy?
Sawa, kwanza watu hawakupenda. Mtu wa kwanza ambaye hakupenda niache kazi alikuwa ni mama yangu. Kwa sababu mama yangu alikuwa anafaidika na mimi. Kwa hivyo ujue kitu chochote unachokifanya leo kuna mtu anafaidika. Lakini maamuzi unayoamua lazima ujue kwamba hauamui kwa ajili ya watu wengine, unaamua kwa ajili ya kwako wewe, kwa sababu future ni ya kwako wewe. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo nilipima, mimi nilishajua kwamba tena vizuri. Nilianza kuandaa mazingira mapema, na haitakiwi kuacha kazi kwa ghafla. Ndio maana jaribu kwanza kutambua mpaka uwe na uhakika na kumeasure kwamba this is what I can do it best. Mimi nilipokuwa mwalimu tu, askofu ambaye sasa hivi ameshatangulia mbele za haki wa Dodoma anajulikana sana, anaitwa Askofu Muogo. Nilipokuwa na walimu wenzangu tu, hapo kama mwalimu nilisimama kuuliza swali. Nilipokaa tu akasema this guy is a comedian. Yule askofu ambaye yeye ndo alikuwa mkuu wa shule nilikuwa nafundisha, amini alikuwa msimamizi mkuu wa diocese ya shule nilikuwa nafundisha ya DCT Jubilee High School. Kwa hivyo nilianza kuona hey, so mimi am a comedian. Nikaanza kusikiliza watu, mimi am a comedian. Nikauliza wanafunzi, nikiwa bado mwajiriwa. Nikachukua pen na karatasi, nikauliza wanafunzi, hebu niambieni mimi ni comedian kweli ama nakurupuka? Wengi walioandika wakasema wewe comedian. Nikachukua message nikaanza kutumia watu nilioishi nao. Mdogo wangu anaitwa Thomas, kuna rafiki yangu karibu sana anaitwa Alpha, kuna rafiki yangu karibu sana huyu nilikuwa naye toka shule ya msingi, rafiki yangu karibu sana wa kanisani anaitwa Abraham. Nikamuuliza, kila mtu akasema you are entertainer, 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 ikajirudia entertainer. Na mimi hadi leo nina hayo hivyo vikaratasi vidogo vya wanafunzi ninavyo vingi. Nikaandaa vile kombola, ndio nikajua kumbe I'm entertainer. Nikajichunguza nafsi yangu mimi nikajua I'm entertainer. Nikaanza kuangalia duniani kuna wengine wamewahi kuacha kazi. Nikagundua kuna mmoja South Africa alikuwa daktari, akaacha udaktari akawa comedian. Kwa hiyo nikaanza nikajua, mama, kwa nini hutaki niache kazi? Ah, mimi kula mwanangu itakuwaje? Nikatumia zile hela kwanza kwa miaka 7 nikawa mwalimu, nikajenga nyumba nyumbani. Nikasema mama, hamia nyumba ya huku. Nyumba hii utakuwa unapata kodi. Ukipata kodi utakuwa unakula. Mimi kama nitashinda na njaa ama sitoshinda na njaa itakuwa is up to mimi. Kwa hiyo nikaandaa mazingira, kwa sababu ni dhambi kuamua maamuzi yatakayotesa watu wengine.
Asante.
Waandalie mazingira mazuri, then you are good to go.
Nimeona umeongea kuhusiana na tusikilize watu wanasema nini, lakini pia kuwauliza watu wanafikiria nini naweza nikafanya. Sasa kuna uwezekano kabisa watu wakawa wanakuambia wewe una labda wewe ni mchekeshaji, lakini wewe moyoni humu ndani hamna hicho kitu, unaona kabisa hii ngoma imenishinda. Sasa unakiovercome vipi hicho?
Okay, kwanza kitu ambacho hakipo ndani mtasamee kwa hicho kitabu napenda sana kukitumia, kinasema kimjazacho mtu ndani ndio kinachomtoka. Kila kitu ambacho hakipo ndani hakiwezi kutoka nje. Hiyo is obvious. Mfano mimi huwezi kunikuta hapa ukaniambia CPP jamani mwana mitindo wewe. Mimi how can I be mwana mitindo? Sisomi mimi vitu hivyo. Kwa hiyo sifanani. It's automatically. Whoever anayependa muziki is automatically akisimama hapa anaonekana kama kidogo kama Diamond, kama Alikiba kidogo. Yaani kuna namna ama songa anapotembea ama nini, kwa sababu that's what anajifeed most of the time. Anasoma na muda mwingi anafanya. Mimi kuvaa hivi ni nani nasema? Mimi kwa kawaida yangu ni mchafu tu, mimi si mgogo kwani. Lakini mimi ninaposoma huku, who is a stand-up comedian anayesimama mbele za watu ni lazima smartness inaomba niwe hivyo. Kwa hivyo ukinikuta utaona, I saw this guy, is a comedian. Is very smart. Ni nani nasema hivi? Kwa hiyo ukisikiliza watu unaashua tu. Hiyo ni kawaida. Kwa kitabu kile kingine kinasema alisema kwamba Yesu mwenyewe aliuliza watu, watu wanasema mimi ni nani? Yesu hajijui. Yesu, hebu sikiliza, Yesu mwenyewe anauliza, watu wanasema mimi ni nani? So you come in assurance. In assure because you must assure kabla, kwa sababu muda usubiri. Unajua mzee Chilo mwenyewe alitakiwa ajue kama yeye ni mchekeshaji toka na miaka 20.
Sasa nielewa. Kwa nini amejua akiwa mzee? Sasa hivi mzee Chillo hawezi kwenda nchi tano kwa mfululizo, njiani pressure itapanda. Una nguvu za kunanilie kwenye hela utazopata ama nafasi. Tofauti na sisi. Kwa hivyo amua leo, anza kitu unachokipenda leo. Anza sasa, anza kidogo kidogo. Yaani people can tell. People can tell automatically kwa sababu wataona matunda. Yaani hey, jamani unachekesha. Mimi hizo unachekesha wewe. Ilikuwa inatokea automatically. Mimi nianza kufanya sasa, mimi nianza kuchekesha watu vijijini. Mimi nilianza vijijini kabisa na tena kwa Kigogo most of the time. Na Wagogo ndio walianza kusema jamani ai mwenye mwana, ai jamani mimi mwana nani ai mwana.